Mtazamaji bwana, kuna hizi video ambazo zimesambaa huko mitandaoni bwana, ambapo katika hizi video bwana imeonekana Zuchu ameposti miguu ya mtoto ambaye hajaonyeshwa sura. Sasa hii bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibua mijadala mizito sana huko mitandaoni. Wadau mbalimbali wakidai kwamba Zuchu amejifungua, hajajulikana kwamba ni mtoto wa jinsia gani, lakini kwa habari ambazo zilikuwa zimesambaa mitandaoni kama fununu ni kwamba mtoto bwana ni wa kike. Bwana, sasa hizi video ambazo Zuchu ameziposti, wadau wanasema kwamba hizo ndo picha au ndo video za mtoto wa bibie Zuchu. Kwa hiyo bwana, huko mitandaoni bwana ni kwamba kumelipuka kweli kweli, kila mtu anataka kujua kwamba ni kweli au la, lakini nataka usikilize Zuchu alivyoposti alikuwa anazungumza nini.
Onyeshe miguu yako. Utanifuta. Jamani jamani, ua lake hilo la zigizaga hiyo.
So Zuchu bwana ameposti hiyo video ambapo wadau huko mitandaoni wanadai kwamba bwana Zuchu ameamua kuvujisha video za mwanae, na hii ni baada ya kuachana na Diamond. Kama unavyojua kwamba kulikuwa kuna tetesi kwamba Zuchu ni mjamzito, na mwisho wa siku ni kwamba akaja akatangaza kwamba yeye na Diamond it's over, wameamua waachane. Sasa ameposti video zikiwa zinaonyesha miguu ya mtoto, ambapo wadau wanasema kwamba tayari ameshajifungua mtoto wa kike, na hiyo ndo miguu ya mtoto wa Zuchu na Diamond Platnumz. Lakini pia at the same time ni kwamba Baba Levo alikuja akatoa taarifa rasmi kwamba ni kweli hawa wawili wameachana, lakini kila mtu anaweza akamove on na maisha yake. Lakini pia vile vile ametoa sababu ambazo zimepelekea hawa wawili kuachana ni nini. Ametoa sababu kubwa tatu ambazo ukifikiria kweli zina make sense na ni moja kati ya vizingiti vikubwa ambavyo vimepelekea Zuchu na Diamond kushindwa kuendelea kuwepo katika mahusiano yao na kulea mtoto wao pamoja. Na mtazamaji bwana Baba Levo ameamua kujitokeza na kuzungumza kuhusiana na sababu ambayo imepelekea Zuchu na Diamond Platnumz bwana kuingia katika ugomvi. Kama unavyofahamu ni kwamba mpaka sasa hivi hapa ni kwamba bado kuna fukuto linaendelea ndani kati ya Zuchu na Diamond ambaye ni mumewe. Ni kwamba mambo bado sio shwari. Yaani kumekuwa na ugomvi kati ya Zuchu na mumewe Diamond Platnumz, na taarifa hizi bwana zilitangazwa na Zuchu mwenyewe mara tu baada ya siku ya kusherehekea miaka 59 ya Mama Dangote ambayo ilifanyika pale Madale jijini Dar es Salaam, ambapo baada ya sherehe ile siku iliyofuata Zuchu akaweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anatangaza rasmi kwamba yeye na Diamond hawapo tena kwenye mahusiano. Baada ya miaka 6 ya kuwa pamoja wameamua waachane. Kama unavyoelewa kwamba ni habari ambayo kiukweli imewagusa watu wengi, kwa sababu nafahamu kwamba kulikuwa kuna watu wengi sana walikuwa wanaipenda sana hii kapo, lakini ndio hivyo tena mambo yameshindikana, kila mtu imebidi tu akubaliane na matokeo. Lakini at the end of the day ni kwamba Baba Levo amekuja kuzungumza, na tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Zuchu na Diamond kwa ujumla, yani ni mwanafamilia wa WCB. So Baba Levo bwana amekuja kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimetokea mpaka wawili hawa bwana kuwepo na kuto kuwepo na maelewano kati yao na kupelekea kuachana. Baba Levo hajakopesha kopesha maneno bwana, amepigiwa simu katika moja kati ya vipindi ambavyo vinaruka pale Wasafi, ambapo Baba Levo ameamua kuweka vitu bayana akidai kwamba kuna sababu tatu ambazo zimepelekea hawa wawili kuachana. Lakini kabla ya yote Baba Levo alitanguliza kauli ya kusema kwamba iwapo kama wakiamua kweli wasimame katika misimamo yao hiyo hiyo kwamba hakuna kurudiana, wameamua kutengana, hakuna mtu ambaye atakayefariki, kwani kila mtu anaweza kumove on bila mwenzie. Lakini tukirudi kwenye pointi ya Baba Levo kuhusiana na sababu tatu ambazo zimepelekea hawa wawili kutengana, Baba Levo ameanza kwa kusema kwamba sababu ya kwanza kabisa ni maneno. Umeona bwana? Maneno, tabia na familia. Yaani maneno, tabia na familia, hizo ndizo sababu ambazo zimepelekea Zuchu na Diamond kuachana. Lakini pia akasema kwamba hayo yote ni vitu ambavyo ni vya kawaida, vinaweza vikazungumzika na mambo yakaendelea. Lakini kwa mujibu wa hizo sababu tatu ambazo Baba Levo amezitaja, ukianzia kwenye upande wa maneno, anadai kwamba hilo ni tatizo ambalo Zuchu yuko nalo. Yaani Zuchu amekuwa na maneno fulani hivi ambayo hata akimwambia mwanaume yeyote yule ambaye yuko naye kwenye mahusiano lazima atarudi hatua mbili nyuma. Kwa hiyo maneno ya Zuchu ndiyo sababu ambayo imepelekea mahusiano haya kuingia walakini.
Sababu nyingine aliyosema Baba Levo alivyosema kwamba tabia akasema bwana hapo kwenye swala la tabia bwana ni tabia ambazo zinaeleweka kabisa kulingana na career ya Diamond Platnumz, lakini tabia ndiyo sababu ambayo inapelekea pia matatizo kuwepo katika mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba tabia za Diamond zimekuwa zikimkwaza Zuchu mara kwa mara na penye zenyewe nazo pia zimekuwa zikichochea ugomvi kuwepo kati yao. Lakini kwenye upande wa familia amedai kwamba familia inatakiwa ikae irudi nyuma kidogo, iwaache hawa ni mtu na mkewe, mtu na mumewe, wawaache wafanye maamuzi yao katika maisha yao wao wenyewe na sio kuwaingilia. Kwa familia kuna vitu vinaingilia, kuna vitu ambavyo familia inaingilia katika mahusiano ya Zuchu na Diamond kupelekea kuwepo na maugomvi kati yao mara kwa mara. Kwa hiyo hizo ndio sababu nne na sababu tatu ambazo Baba Levo amezitaja zinazopelekea mahusiano ya Diamond na Zuchu kuwa na mushkeli. Na mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada Zuchu. Zuchu bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Zuchu ndiye anayetrend sasa hivi, lakini kutrend kwa Zuchu kunapelekea pia vile vile Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale jijini Dar es Salaam. Sasa katika party ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika party hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba Zuchu hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na Zuchu bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Hapa tunamzungumzia Aaliyah. Tukamwona Aaliyah bwana kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. Aaliyah alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona Aaliyah akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. Aaliyah ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana Zuchu ambaye ndiye mke wa Diamond hatujamuona akijihusisha na lolote. Hivyo basi baada ya hayo yote kutokea, tukaja tukashuhudia bwana siku ile tulikuletea hata hapa Trend TV video tukiwa tunakuonyesha kwamba wakati Diamond anaingia pale Salasa, pale Madale kwa mama yake katika kuadhimisha miaka yake 59 bwana, sasa jambo ambalo tumeliona ni kwamba Baba Levo alikuwa yuko naye pale karibu. Moja kwa moja waandishi wa habari ikabidi wamuulize Diamond kwamba mbona hatumuoni mkeo Zuchu, umekuja mwenyewe, Zuchu hayupo, nini kimetokea au nini kinaendelea? Baba Levo akadakia hiyo mada moja kwa moja akasema kwamba Zuchu ni mjamzito, hawezi akaja hapa na tumbo likiwa juu, mtamkanyaga kanyaga na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Baba Levo akaja ku clear the air kwamba Zuchu ni mjamzito. Kwa hiyo basi kama vile kawa ameua hiyo so kwamba sababu ya Zuchu kuto kumuona katika birthday au katika maadhimisho hayo ya miaka 59 ya Mama Dangote, sababu ni kwamba Zuchu ni mjamzito. Lakini katika pati ile bwana, kama umechunguza vizuri au kama ulitazama vizuri kabisa bwana, pale Diamond alikuwa amezungukwa na maex wake wote.